Kwa fursa hii kukushukuruni sana kwa kuacha majukumu yenu mbalimbali kuja hapa kwa ajili ya kukutana na mimi. Nasema asanteni sana, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la heri. Sasa nimekuja na mambo matatu, lakini nitasema mawili kwa sababu moja limeshasemwa sana, hili la utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, nadhani walionitangulia wameshalisema vya kutosha. Mimi nitasema mawili, na kwanza naanza na kusema swala zima la kwamba nimekuja kutoa shukrani. Kuja kutoa shukrani kwenu nyote, viongozi wa CCM na wanachama wa CCM na wapenzi wa chama chetu cha Mapinduzi, kwa heshima kubwa mlionipa ya kunichagua katika mkutano mkuu uliopita wa kuwa makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar. Nasema asanteni sana. Aidha, nakushukuruni kwa makaribisho mazuri na pongezi nyingi nilizopata baada ya uchaguzi wetu ule wa chama. Asanteni sana. Ndugu zangu, la pili ni sasa tuko kazini. Baada ya uchaguzi ndani ya chama chetu tulipomaliza, maana yake sasa tufanye kazi ya kukijenga chama. Nimekuja kuhimiza nikitambua kwamba kazi hiyo inafanywa katika maeneo yote, lakini nimekuja kuhimiza ili tuendelee kufanya kazi za kukijenga chama chetu. Kwa nini tunafanya hivyo? Ni kama nyote mnavyotambua kwamba jukumu kuu la chama chochote cha siasa ni kuendelea kushika dola. Na sisi tumekabiliwa na uchaguzi baada ya miaka miwili na nusu mwaka 2025 wa uchaguzi mkuu wa dola. Kwa hivyo tunawajibika kujipanga kuanzia sasa ili tuendelee kuja kushika dola. Hii ni kazi ya kwanza, lakini kazi ya pili tuliyokuwa nayo ni kuimarisha chama chetu. Sasa katika hili la kujenga chama kuna mambo kadhaa ambayo ningependa niyaseme kwenu, nikiwa nimepokea taarifa ya utekelezaji wa kazi za chama za mkoa leo asubuhi hii nilipofika hapa, kamati ya siasa ilinipa taarifa ya utekelezaji. Kwa kweli nimeridhika kwamba kazi inafanyika, hongereni sana. Ninachotaka kusema mimi kwenu kwa kuhimiza tu ni kwamba tuna mambo kadhaa ambayo ningependa niyataje. La kwanza, ni vizuri tukatoa mafunzo kwa watendaji wote. Nasema hili kwa sababu tumemaliza uchaguzi. Wengi katika waliochaguliwa wapo wapya, lazima watambue majukumu yao. Kwa hivyo nimetoa maagizo kwenye ofisi kuu ya CCM Zanzibar kwamba upangwe utaratibu maalum wa kutoa mafunzo katika ngazi zote ili watu wajue majukumu yao katika chama. La pili ni kuhimiza kufanyika kwa vikao vya kikatiba. Ndugu zangu, hatuwezi kufanya kazi bila ya kuwa tunakutana. Lazima vikao vya kikatiba vifanyike na taarifa zitolewe kwenye ngazi ya juu yenu kwamba mmefanya vikao kwa utaratibu unaotakiwa na taarifa iende kule, na waliohudhuria tuwajue, ili tuweze kuona kwamba kama kuna changamoto basi zinashughulikiwa mapema. Vikao ndivyo sehemu ya kupanga mambo yetu, vikao ndio sehemu ya kushughulikia changamoto zetu. Hili nalihimiza sana tuendelee nalo. La tatu ni kuandikisha wanachama wapya. Kipekee nichukue fursa hii kutoa pongezi nyingi kwa mkoa huu wa Kaskazini Pemba kwa kazi kubwa mnayoifanya. Mna wanachama wengi wapya, na hapa ndo kwanza mmeanza na hatujafika huko majimboni. Tukifika huko tunajua wako wengine wengi sana. Hongereni sana. Mtaji wa chama chochote cha siasa ni wanachama wake. Kwa hivyo nyinyi mmetuonyesha kwa vitendo kwamba kazi ya kuongeza wanachama katika chama chetu mnaifanya kwa ufanisi mkubwa. Hongereni sana. Jengine ni muhakikishe kwamba tunahakiki daftari la wanachama wetu. Kwa nini tunataka kufanya hivi? Kwa sababu tunataka takwimu sahihi. Leo tukiulizana, wakati wowote mtu akiuliza Kaskazini Pemba kuna wanachama wangapi wa CCM, basi jibu liwe la uhakika. Jibu litokane na uhakiki tuliofanya kwenye madaftari yetu ya wanachama mpaka ngazi ya chini. Tusipeane takwimu ambazo hazina uhakika, kwa sababu kama mnavyotambua ushindi wowote unategemea takwimu, idadi ya watu wanaopiga kura. Kwa hivyo tungependa hili swala la uhakiki wa madaftari ya wapiga kura lifanyike, au madaftari ya wanachama wetu lifanyike kwa ufanisi mkubwa. Tunataka tusiwe na hofu tukisema wanachama wa CCM wangapi katika nchi yetu au katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba, basi mara moja tupate takwimu yenye uhakika ili tupange mipango yetu ya kuendelea kushika dola. Ndugu zangu, kuna swala la Kadi mpya za wanachama. Tumeamua katika chama chetu kutoa kadi mpya za kielektroniki. Hapo mwanzoni hapo kulikuwa kuna ugumu fulani. Nimepewa taarifa kwamba ugumu ule umeondoka sasa. Watu wanatakiwa wapate kadi zao mpya haraka. Hizi kadi mpya zitatusaidia mambo mawili. Moja ni kwamba tutakuwa tuna uhakika wa idadi kamili ya wanachama wetu. Lakini pili, tutakuwa tuna uhakika sasa kwamba ukiingiza tu katika kompyuta yoyote unajua mwanachama huyu yuko wapi. Tutakuwa tuna uwezo wa kufuatilia wanachama wetu, idadi yao, maeneo walipo, na kwa kweli kwa kuitumia kadi hii tunaweza tukapanga na mambo mengine yakiwemo kama vile kama tukija tukafikia ile awamu ya kuwasaidia watendaji wetu kimaslahi, tunaweza tukazitumia kadi hizi. Kwa hivyo ni vizuri kwamba kila mmoja ahakikishe katika eneo lake wanachama wake wanapata kadi hizi kwa haraka itakavyowezekana. Baada ya hayo niseme moja la nne au la tano kwamba tunahitaji kukijenga chama chetu kiuchumi. Ndugu zangu, haya yote niliyoyasema yanataka fedha. Ili uwe na uhakiki lazima uwe na fedha. Ili utoe kadi lazima uwe na fedha. Ili kazi zote za chama zifanyike, kwa maana ya ofisi zetu ziwe bora, kwa maana vitendea kazi tuwe navyo, kwa maana vyombo vya usafiri tuwe navyo, kwa maana tuwe tuna kumbi zetu za kufanyia mikutano. Yote haya yanataka fedha. Kwa hivyo lazima tujenge uchumi wa chama chetu. Katika hili nataka kusema kwamba nimefurahi kwamba sasa hivi naanza kuonyeshwa rasilimali za chama. Tunazo rasilimali nyingi. Nimeanza Zanzibar kule, na hapa niseme kwamba leo nimefikia katika hatua hii ya mikoa. Hii ndicho kituo changu cha mwisho. Nimeshamaliza Unguja na leo namalizia Pemba, na kwa kweli nimeonyeshwa rasilimali za chama ambazo kama tutawekeza sawasawa tutakiendesha chama chetu vizuri bila wasiwasi wowote. Ahadi yangu kwenu ni kwamba tutatafuta mbinu za kuendesha rasilimali zetu za chama vizuri, tupate pato zuri, tujenge ofisi zetu, tujenge kumbi za mikutano, tuwe na vyombo vya usafiri, tuhakikishe watendaji wetu tunawapa posho ili waweze kufanya kazi, hususan mabalozi. Natambua kwamba watendaji wengine katika ngazi ya mkoa, katika ngazi ya wilaya wanalipwa, lakini haitoshi, lazima twende chini zaidi, twende jimbo, twende wadi, twende matawi, hatimaye tufike kwa mabalozi. Tutaweza kufanya kazi zetu vyema, na katika hili naomba ushirikiano wenu nyote ili tukijenge chama chetu kiuchumi, tuwe tuna uchumi mzuri kama wenzetu. Unapokwenda China, mwenyekiti wa vijana ametuambia sasa hivi, utakuta wamejipanga vizuri sana katika swala zima la chama. Ukienda Afrika ya Kusini utawakuta wamejipanga vizuri sana katika swala. Afrika ya Kusini wana majengo ya ghorofa yako Dar es Salaam, mengine ni kitega uchumi cha chama cha ANC cha Afrika ya Kusini. Lazima tufike huko. Pengine hatuwezi kutoka nje kwa sasa, lakini kwa ndani, kwa nini tusiwe tuna majengo mazuri? Kwa nini tusiwe tuna vitega uchumi vya uhakika ili tuendeshe chama chetu kwa ufanisi zaidi? Ahadi yangu kwenu, nitalisimamia hilo ili tuweze kupata uchumi wa uhakika. Ndugu zangu, kwa kumalizia niseme tu kuhusu haya yaliyosemwa hapa kuhusu ilani, sote tumeyasikia. Elimu, tunaona maskuli yanajengwa kila pahali. Afya, mahospitali tunajenga kila pahali. Maji yanaendelea kusambazwa kila pahali. Miundombinu mikuu ya kufungua Pemba kwa maana ya barabara Chake Micheweni, Chake Wete, tuseme Chake Mkoani, ni mabarabara ya muhimu ya kimkakati ambayo lazima yafunguliwe, na sasa hivi tunashukuru kwamba fedha zimeshapatikana, kazi hizo zinaendelea. Kuna sehemu inaendelea na kuna sehemu zitaanza mwezi wa 9. Lakini kuna swala la bandari kama ilivyosemwa hapa, bandari ya Wete, bandari ya Shumba na kadhalika. Kazi zinaendelea na tuko katika hatua nzuri. Ni matumaini yetu katika muda mfupi ujao Pemba yote itakuwa imefunguka na biashara kubwa itafanyika, na tunategemea kwamba bandari ya Pemba na viwanja vya ndege vya Pemba sasa viwe vya kimataifa, sio ndege zinazotoka Unguja kuja hapa. Ndege zitakazotua airport ya Pemba baada ya kukamilika ni zile za kimataifa, za kutoka nje. Ndege au meli zitakazokuja katika bandari ya Wete itakuwa ni zile za kimataifa. Tunachotaka ni kuifungua Pemba kimikakati, kiuchumi, na hilo Mipango yake iko vizuri, fedha zimeshapatikana katika maeneo mengine na baadhi tunaendelea kutafuta, lakini hatimaye sina shaka yoyote kwamba Pemba itafunguka kiuchumi ili wananchi waweze kuendana na wenzao walioko Unguja, kwa sababu Unguja imeshafunguka tayari. Leo ukiambiwa kwamba airport ya Unguja pale ndio airport inayopata ndege nyingi katika nchi nzima ya Tanzania bara na visiwani. Kwa hivyo ni vyema na Pemba nako tukafungua hizi njia kuu za uchumi ili tuweze kufanya biashara kubwa na huku Pemba. Kwa hivyo ndugu zangu, sitoingia katika moja moja ya sekta hizo za kiuchumi kwa sababu zimeshazungumzwa, lakini nitapofika katika ziara zangu za majimbo, kazi kubwa itakuwa kupitia hiyo miradi, tuione utekelezaji wake. Nimalizie tu kwa hili la kusema kwamba changamoto zilizokuwepo katika chama chetu wakati sasa umefika tuzifanyie kazi. Ninazo taarifa kwamba bado kuna maeneo, kuna makundi makundi hayajaisha vizuri. Ninazo taarifa kwamba kuna baadhi ya wawakilishi na wabunge hawaelewani. Ninazo taarifa kwamba bado kuna changamoto za hapa na pale, japo mkoa huu mmefanya vizuri kuzishughulikia, lakini nikupeni moyo muendelee kuzimaliza kabisa. Tuhakikishe kwamba tunakuwa wamoja kwenye chama ili tushinde, ili tuwe na nguvu katika chama chetu. Ni lazima umoja upatikane kama ulivyopatikana umoja wa nchi yetu. Waliozungumza hapa walitangulia kusema kwamba hakuna maendeleo bila amani, hakuna maendeleo bila ya umoja, ya mshikamano. Watu wakigombana mtafanya maendeleo saa ngapi? Na kwenye chama ni hivyo hivyo. Kama tusiposhikamana, chama chetu hakitokuwa na nguvu. Basi ninachosema, nakushukuru. Ninachosema hapa ni kwamba tuondoe changamoto chache zilizobaki. Nadhani tumeshafanya vya kutosha, kilichobaki ni sehemu ndogo tu tuikamilishe. Tuondoe changamoto hizo ili tuweze kujenga umoja katika chama chetu, ili tuweze kuwa ni chama chenye nguvu zaidi. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sasa nimalizie kwa mara nyingine tena kuwashukuru wale wote ambao wamefanikisha mikutano yangu hii. Na kama nilivyosema awali, leo nakamilisha mikutano katika ngazi ya mikoa. Mikutano ilikuwa mizuri, watu wameshiriki kwa wingi kila pahali tulipokwenda, wengine wako nje wameshindwa kuingia katika maholi tuliyokuwa nayo, na ndio sababu na mimi ninasema wakati umefika tuwe tuna maholi ya chama yatakayoweza kukidhi mahitaji ya mikutano yetu. Niwashukuru ofisi kuu kwa kuratibu vizuri mikutano yetu hii. Nishukuru mikoa kwa kuratibu vizuri mikutano yetu ya mikoa. Kama kuna kasoro zozote tunaomba radhi, lakini nia ni njema. Nia ilikuwa ni kukutana na viongozi, kubadilishana mawazo, kupeana moyo, kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, katika ujenzi wa yote tuliyoyasema, kutimiza tuliyoyasema katika ilani, lakini wakati huo huo katika kukijenga chama chetu. Baada ya kusema hayo, nikushukuruni sana kwa kunisikiliza. Assalamu alaikum.